Huyo. Sauti.
Wewe scout pale ana kazi gani?
Kutembeza mwenge. Anamjua Kashasha tu.
Kule wakati wa maonyesho Sabasaba pale magetini, maonyesho Sabasaba kulikuwa skauti wengi kama Chadema, wale ndio skauti. Wana begi hapa hivi, membership begi na hivi imekaa kama ua hivi. Wale maskauti.
Sasa hivi tumeandaa Simba skauti.
Mimi mwenyewe nilikuwa scout wakati nasoma shule ya msingi scout.
Ngoja nikwambie Mwalimu Kashasha. Wale
Makao makuu yako Upanga karibu na Diamond. Ndio kuna makao makuu ya scout.
na skauti.
Ndio wamenitoa.
Mwalimu Kashasha, hao skauti kwa ajili ya matawi ya Yanga wanakuwa
Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
Yanga Afrika mbele, walete kombe mbele.
Yanga Afrika mbele walete kombe mbele.
Yanga Afrika mbele, daima mbele mbele.
Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
Yanga Afrika mbele, walete kombe mbele.
Yanga Afrika mbele walete kombe mbele.
Yanga Afrika mbele, wabebe kombe mbele.
Yanga Afrika mbele walete kombe mbele.
Daima Yanga mbele,
Mbele walete kombe mbele.
Yanga Afrika mbele, daima mbele mbele.
Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
Yanga Afrika mbele, wabebe kombe mbele.
Yanga Afrika mbele wabebe kombe mbele.
Doze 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 doze.
Asante sana kwa jina, naitwa Saidi Hamisi Mwehambi, mwenyekiti na ni mwanachama kabisa huyo bwana wa Yanga Daka.
Sisi kama Yanga tunasema tiketi tushamaliza. Kwa hiyo kuanzia saa 2 mageti yapo wazi. Kwa hiyo niwaombe. Sawa. Wakati wa kwenda kuchukua kombe ndio huu, kwa sababu mechi tunamaliza hapo kwa pasi. Kwa hiyo mechi namna itakavyokuwa kulingana na aina ya tulionao ni dhahiri kwa tunaenda kuchukua kombe, kwa sababu nimeifuatia ile timu kwamba hawana kipa kama Diarra, hawana beki kama Baka, hawana midfield kama Mdasi na hawana steka kama Mayele. Vitu vyote hivyo vinne kwenda kutupa kombe letu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nchi kuumbwa ndio kwanza klabu ya kwanza kuingia kombe, yani kuingia finali kwenye kombe la shirikisho, sio CAF Cup. Abiola, ile ni Abiola. Hili kombe limeanzishwa mwaka 2004 ndio kwa mara ya kwanza East Africa Dar es Salaam Yanga kama ilivyokuwa Dar es Salaam Yanga Afrika inawakilisha Afrika ngozi nyeusi. Kwa hiyo kuelekea Jumapili ni siku ya kujimwambafai. Sisi tunaenda kukadi kwa sababu mpaka sasa hivi mimi naona kombe tena nishamaliza. Maandalizi niliyofanya kombe nishapata. Inacho sasa hivi tunamwazia aidha aje yule Wydad au National kwenye Super Cup. Kwa sababu watu wanacheza Super Cup, au Super Cup unajua maana yake. Super Cup ni bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa. Ndio maana Super Cup. Sasa hiyo nyingine hakunaga ligi amani ya timu 8.
Takuwa na nyimbo ambayo kwamba daima Yanga mbele, walete kombe mbele.
Daima Yanga mbele walete kombe mbele.
Daima Yanga mbele, walete kombe mbele.
Daima Yanga mbele walete kombe mbele.
Kwa hiyo nyimbo hii itakuwa inapigwa wakati kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni wa Yanga akiwa anataka kumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan lile kombe. Sasa Samia baada ya kulipokea lile kombe, ina maana sasa tutampigia na yeye nyimbo yake baada ya kulipokea ile nani ile. Mama mama huyo,
Mama mama huyo, mama mama huyo,
mama amebeba
mama mama huyo, mama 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 huyo, mama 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 huyo, mama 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 huyo, mama.
kombe letu ni la Yanga toka kafu Doze doze doze, tusimalize utamu. Kwa hiyo kama tumelikosa, ina maana bado tutakuwa na uwezo nao wa kumkabidhi medali. Yaani uzuri wa ile michuano ambayo tunaicheza, ina maana kwamba ina medali ambayo nayo ina thamani kidogo kama ile kombe nusu yake. Maana yake wenzetu wale makolo ambao sasa hivi sisi tukienda kuangalia mpira pale Benjamin Mkapa Jumapili, wao watageuka kama walinzi wa nyumbani kutulindia nyumba zetu zisiibiwe, kwa sababu tunaamini wao hawatakwenda. Watageuka walinzi, na maana kama Suma JKT au Masai, umenielewa? Watakuwa wanalinda nyumba ili tusiibiwe, kwa sababu sisi ndio tuko kule sasa kwa ajili ya kuifanya ile kazi, kwa sababu tutakaporudi tutawauliza maji ya moto yako wapi ya kukanda miguu. Kazi yao wao kuchemsha maji ya moto tu kwa ajili ya special ya kutukanda sisi miguu, sababu wao hawana uwezo kwenda tena wa kwenda. Huwezi ukakaa miaka 4 una ulichotengeneza, alafu huwezi ukakaa ukasema kwamba wewe umecheza na wakubwa. Sasa wakubwa wawili wamebaki, wewe uko wapi? Ina maana wewe kumbe hata kule mdogo. Sasa usijivunie kwamba wewe umecheza na wakubwa. Sasa hiki kitu na imani kabisa kwamba haya tuliyoyafanya Tumeyafanya kwa niaba ya Afrika ya Kati. Na Afrika ya Kati timu ambayo imebakia ni Yanga. Tunaweza tukasema Waarabu leo asubuhi nilibahatika kwenda kambini kwao, nimeiba kidogo za ndani kwamba walikuwa wanapima jua kwa mkono. Yaani wakiangalia jua ile ngozi zao zinaonekana kama haziwezi kuhimili jua. Sasa ile haiwezi kuhimili jua, ina maana sasa bado tutamsikia yoyote atakayepangwa katika Radio 1 kwenye kutangaza ule mpira, lazima nitamsikia sasa kwamba anamtaja sasa Festo Mayele. Dakika ya 5 ya mchezo, Festo Mayele anaandika goli la kwanza. Uwanja wananchi wanasimama, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan anasimama, anawapungia wananchi, anawaambia kazi niliwaituma ya milioni 20 naamini mnaitekeleza. Makofi kidogo kwa Yanga. Yanga, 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 Yanga.
Bwana, kwani watu wa Yanga
Chipukizi hawana chipukizi wachezaji. Unamwajiri mtu anaenda kumchukua mchezaji kutoka wapi? Kutoka Azam. Umeelewa? Ina maana anaenda kumchukua mchezaji ambao kwa wenyewe anakuja kucheza Sentafu pamoja na Ismail Sawadogo. Ina maana scout kazi yake ni kuwa training vijana. Ina maana Mo sasa anaondoka kwenye timu ya wakubwa anaenda kwenye timu ya vijana.
Unasemaje?
Nilikuwa nataka kuambia hivi, scout waliochukua Simba ni kwa ajili ya Yanga. Yanga kuna nembo ya mwenge. Maana yake scout wale wanakwendaga pale kakamavu kushangilia ule mwenge, kuongoza mwenge. Simba wataandaa scout yao kutuongoza, kila tawi la Yanga litapitishwa kombe hili. Kwa hiyo watakuwa scout wale. Scout ni ukakamavu. Kwa hiyo hao scout hao unawaona, yule jamaa ataenda kuweka ukakamavu kuwafundisha Simba na mashabiki wao kwamba wawe wakakamavu na gwaride wafuate. Wewe unaonaga scout wale kama wanachama wa Chadema wale. Lazima wakae mguu sawa, mguu upande.
Kwani hapo si huyu anatoa vipaji vile anaweka kwenye timu pale.
Vipaji vya ukakamavu, kuna vipaji vya lobolobo. Vipi bana wewe? Hamna vipaji vya roborobo. Wewe anakuja scout anaenda kuchagua mchezaji Azam. Kuna mchezaji Azam kwenda kukuletea kukufikisha finali au kukufikisha mahali alipofika Yanga, hamna.
Yuko Dube.
Dube. Dube hawezi kumchukua. Dube hawezi kumchukua pale, wataishia na kijana wao wadogo tu. Lakini Dube hawezi kumchukua Simba.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.